Wakati dunia nzima ikipambana kuzuia ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya ngono kama ukimwi, kaswende, gonoria na magonjwa mengine yanayoshabihiana, hii ni tofauti kabisa na kabila la Ovahimba ambalo hadi karne hii ya 21 bado wana tamaduni hatari kwa afya zao. Kabila la Ovahimba ambalo linapatikana kaskazini mwa Namibia katika mikoa ya Kunene na Omusati bado wana utamaduni wa kuwapokea au kuwakaribisha wageni wa kiume kwa kufanya mapenzi, wakiamini kuwa hiyo ndiyo heshima anayostahili mgeni. Imeelezwa kuwa mgeni anapowasili kwa siku ya kwanza, kama ilivyo kawaida, huandaliwa chumba na kisha kumteua mwanamke au binti ambaye hajaolewa kwenye familia kulala na mgeni kitanda kimoja kwa siku ya kwanza. Na kama kwenye familia aliyofikia mgeni hakuna mwanamke ambaye hajaolewa, basi wanaume kwenye familia hiyo hupiga kura ili mmoja wao kumwachia mgeni chumba chake alale na mkewe. Kama mwanaume huyo nyumba yake itakuwa na chumba kimoja na sebule, basi atamwachia mkewe alale na mgeni chumbani mwake. Kwa maelezo ya makala hii iliyochapishwa na mtandao wa shirika la habari la AP, imeelezwa kuwa wanawake huwa hawana njia ya kukataa maamuzi hayo, hivyo moja kwa moja hutii maamuzi ya wanaume kwenye jamii yao. Kwa wageni wa kike hao huachwa walale na watoto na huwa hawafanyiwi chochote. Kabila hilo ambalo linaamini mpaka sasa kifo kama wanavyoita wenyewe omtiti kwa lugha yao, kwa maana kutokea huko nchini Namibia, husababishwa na wachawi kwenye jamii hizo. Yaani mtu akifa kule moja kwa moja wanahusisha na masuala ya uchawi katika jamii yao. Asubuhi mwanamke ambaye amelala na mgeni hukaguliwa kama alishiriki tendo la ndoa, na kama hakushiriki huongezewa usiku mwingine. Kabila la Ovahimba wanaamini kuwa mwanaume yeyote hutembea na bahati, hivyo kwa kulala na mwanamke aliye kwenye familia yao huongeza bahati. Kwenye sensa ya mwaka 2010 kabila hilo lilikuwa na watu 50,000 na tayari serikali nchini Namibia imepanga namna ya kuiokoa jamii hiyo ya wafugaji ambayo inaishi karibu na jangwa la Namib. Sasa kwa upande mwingine, kabila hilo wasichana huchaguliwa na baba zao wanaume wa kuwaoa, na mahari huwa ni ng'ombe au asali. Du, hebu imagine katika nchi ya Tanzania kama mila hizi, tamaduni hizi zingekuwa zinaendelea. Da, aise, kiukweli naona kwa karne hii 21 tamaduni hizi zinaweza zikawa zinakushangaza ndugu mfuatiliaji wa makala haya, lakini ndio hivyo, na hii imetokea huko nchini Namibia. Naamini utakuwa umefurahia makubwa ambayo nimekuandalia na umeweza kufahamu kuongeza maarifa kutokana na hiki ambacho nimekuandalia ambacho kinatokea kule nchini Namibia. Nakushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.